Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tatu tumekutana hapa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na mwanadada Zuchu. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kuchukizwa kweli kweli na muonekano wa binti Zuchu, zile nguo ambazo amezivaa mtoko wa Idi. Mimi nikisema kwamba Zuchu kapendeza, watu wengi wamemsifia Zuchu kapendeza, akavaa kama mtoto wa Kihindi, wanamuita ni Zuchu Kapul. Zuchu Kapul, mtoto wa Kihindi, kapendeza kweli kweli. Lakini Ustaz Juma na Msoma yeye kachukizwa na huu muonekano. Si mara ya kwanza kwa Ustaz Juma na Msoma kumkosoa Zuchu, si mara ya kwanza kujitokeza hadharani na kumpinga Zuchu. Yeye amelalamika Ustaz Juma na Msoma kwamba dini jinsi inavyosema na Zuchu alivyojiachia ni vitu viwili tofauti. Umetoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tulikuwa ni mwezi wa toba, mwezi wa kufanya mazuri, mwezi wa kujirudisha karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kutoka tu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kuvaa nguo ya kujiweka tumbo, unaweka tumbo lako nje, unaliacha tumbo lako wazi, kichwa unakiweka wazi. Sasa ulikuwa umefunga nini? Huyu ni Ustaz Juma na Msoma akilalamika kweli kweli, akimwambia Zuchu ulikuwa umefunga nini? Kwa sababu kama umefunga siku 30 umeshindwa kujistiri siku moja tu, ukaendeleza kuwa mtoto wa Kiislamu, ukavaa vizuri, ukakaa vizuri, ukaacha kuachia kichwa chako wazi, tumbo unaliacha wazi, inakuwa sio vizuri, haipendezi kabisa. Ustaz Juma na Msoma amemind kweli kweli na akamposti Zuchu, akaja sema kwamba Zuchu kiranga, Zuchu kiranga, mtoto wa Kiislamu unatoka kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaposti picha kama hii, tumbo liko wazi, kichwa kiko wazi, maumbile yako ya mwili yakiwa wazi yanaonekana, mikono yako iko wazi, tena unasema Idi Mbaraka. Kweli kabisa wewe ni mtoto wa Kiislamu. Sasa umejifunza nini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uliopita? Hivi umeona kuna ubaya gani ama ungepata madhara gani kama ungeposti picha zako hali ya kuwa umevaa vizuri, umependeza, umejifunika kichwa, tumbo halionekani wala nywele zako hazionekani, kisha ukasema Idi Mbaraka, ungepungukiwa nini? Lakini sio kuposti picha umejiachia, tumbo liko wazi, kichwa kiko wazi, halafu eti unatutakia sisi Idi Mbaraka. Nini maana ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Nini maana ya kufunga? Funga yako haina maana yoyote kwa jinsi ulivyokaa, maana umekaa tunasema umekaa utupu. Haina maana yoyote ya kusema Zuchu alikuwa amefunga. Baada ya kusema hivyo, akasema kwamba sasa wewe ustazi yanakuhusu nini? Sasa wewe ustazi yanakuhusu nini? Kwani mwanao huyo, kwani huyo ni mwanao hadi ufuatilie au dhambi zake utazibeba wewe? Mbona wewe mzee una shobo sana na mambo ya watu? Kaa utulie, kaa utulie baba. Kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake. Zuchu kavaa hivyo, wewe hayakuhusu, muache. Hata kama amekosea, yeye na Mungu wake, kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Basi kwamba nilisema huyu kakosea kuvaa hivyo, mpaka saa hizi najisikia michambo huko, sina hata cha kujibu. Afadhali umeona nawe pia umeamua kusema, lakini kikweli Zuchu hajavaa vizuri, kapendeza, lakini si kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu, ila anafurahisha walimwengu. Kwa sababu ndo maana mimi nasemaga huyu mzee ni mpuuzi sana. Hivi ana watoto kweli wa kike? Kama ana watoto wa kike aache kuongea sana, kwa sababu ye mwenyewe yatakuja amtokee tu. Watoto wake tutawakuja tuone watavyokuwa wanavaa, maana ni swala la muda tu, tuendelee kuwa na subira. Wewe acha kumsema mtoto wa mwenzio eti kavaa vibaya. Hapana, kila mmoja ana utaratibu wake wa maisha yake. Acha kumsema mwenzio ukajiona wewe upo sahihi, ukajiona wewe ni mwema, ukajiona wewe si mkosefu kwa Mungu. Hapana, hicho kitu nakataa.
Usimseme mwenzako kwa kumnanga. Unasema kwamba wewe naye Ustaz Juma na Msoma tumekuchoka, mwache, mwache. Mashetani yameshafunguliwa tayari. Zuchu ameshafanya dhambi ya kwanza, ameamua kujiachia na ushetani kabisa. Ustaz Juma na Msoma, endelea kuongea kabisa. Wanasema kwamba wewe acha mambo mengi, kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake, muache. Wanasema kwamba hayakuhusu, nini unafuatilia siku hizi, huna jipya, unauza sura tu. Tumeshakuchoka, achana na binti yetu. Wewe kama unajiona ni mwema, utabaki wewe mwema. Zuchu yeye sio mwema, ameshakubali. Yeye ni muovu, ameshakubali. Kwa hiyo wewe endelea kujikuta ni mwema, endelea kujiona wewe upo salama. Wewe unasema kwamba mtu mzima hovyo, kachoke mkaa uuze kama huna kazi. Katafute mkaa uuze, inaonekana huna kazi ya kukuingizia pesa. Wasema kwamba fala sana wewe, huwa unawakera sana. Wasema kwamba nakupenda mno Ustaz Juma na Msoma, umeongea ukweli, ni mtu wa fakti. Hujawahi niangusha na kuelewa sana mzee baba, na kuelewa kweli kweli. Kwamba anamuelewa kweli kweli na hajawahi kumwangusha. Wasema kwamba of course Zuchu kwa vazi hili amezingua sana. Lazima na mimi nisimame na Ustaz Juma na Msoma kwa sababu tumeshamzoea Zuchu avagi hivi, lakini leo amejiachia sana kwa kweli, imekuwa ni too much. Imekuwa ni too much. Sijapenda kwa kweli ili hii vazi ambalo kalivaa, abadilishe, atafute namna ya nguo nyingine ya kumstiri. Asifate maneno ya watu wakamuona eti amependeza, akamsifia umependeza, kichwa kikamjaa, mwisho wa siku anaharibu zaidi. Zuchu mimi namkubali, ni mtu ambaye anavaa vizuri, lakini leo amezingua kiukweli, kazingua sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka mtoka hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku itwayo siku ya Mungu tunakuletea taarifa zote kwa wakati. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogezea update zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao.